Pia Mungu nisamehe, nilitenda pasipo kujua. I was also exposed. Ndio nione uchi wa baba yangu. Baba na mama wameachana, baba anarudi akiwa mlevi, ilikuwa ni sheria, ninasukumiwa. Baba anarudi amelewa, hana nguo nyingine, ananisukuma nimtoe hiyo nguo, nimfulie, niipige pasi mpaka ikauke, asubuhi avae akienda nayo shuleni. Kwa sababu ya hiyo nikaona uchi wa baba yangu, kwa sababu ya hiyo nikalaaniwa na laana ya sheria. Baba, kwa jina la Yesu, dhambi zozote nilizohusika ndani katika kujua na katika kutojua, ninaomba nirehemu, nitakase mwana wa Mungu. Ninalia kwa machozi, ninaugua moyoni, nimepewa ufunuo. Hii dhambi ndio ilifungua mlango wa laana maishani mwangu. Nimelala na wasichana kanisani, nimezaa na wake wa watu, nimefanya machungu na machukizo machoni pako Baba. Kwa sababu ya hiyo watoto wangu wanafanya hivyo vitu, watoto wangu maisha yao yameharibika. Na kusihi kwa jina la Yesu, katika njia ya magoti, nirehemu, nitakase, nionee huruma. Nimefanya usharati ya tosha, nimekunywa pombe ya tosha, nimefanya dhambi ya tosha, nimeuza madawa ya kulevya ya tosha, nimejibizana na wazazi ya tosha, nimedharau watu ya tosha, nimekudhihaki Mungu ya tosha, nimedhihaki ibada yako ya tosha. Nisamee, nisamee, nisamee. Baba yangu mzazi akashika uchi wake akanilaani. Kutokana na hiyo siku sina kuendelea, sina kupenya, sina kusaidika, nimeparara tu, ninakataliwa na wanaume, ninakataliwa na wanawake, ninakataliwa hata na muda, ninakataliwa hata na wakati. Hakuna kitu ninapandanga kinapata kumea katika jina la Yesu. Nirehemu Yesu mwana wa Mungu. Somebody repent. You can mean it. You can mean it. Tubu kwa watoto wako, tubu kwa mme wako, tubu kwa mke wako, tubu, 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 tubu. Wengine kabla mhamie kwa ile kanisa, wale wachungaji ambao walikuwa wanawalea waliwalaani, wakaongea machafuko, wakaongea hasira, wakasema mtapenya, msifaulu, wakaongea matusi. Baba, kwa jina la Yesu, tubu. Ni mwaminifu ikiwa utatubu. Mungu ni mwaminifu ikiwa utamaanisha. Tubu kwa dhabihu yako, tubu kwa jina la Yesu. Tubu, tubu. Kutubu kuna maanisha unajitenganisha na huo uzao. Kutubu kuna maanisha unatenganisha watoto wako na huo uzao. Kutubu kuna maanisha unamkomboa mke wako. Kutubu kuna maanisha unakomboa talanta zako, vipawa vyako, utukufu wa mikono yako haitakuwa under the control of the evil one. Somebody repent, somebody repent, somebody repent, somebody repent. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuacha njia zao mbovu na wakacha kutubu kwangu, nitawasikia maombi yao kutoka mbinguni, nitasamehe dhambi zao, nitashuka chini na kuiponya nchi yao. Ninaona kuna mtu anafunguliwa kwa sababu ya toba. Kuna mtu anafunguliwa kwa sababu ya toba. Kuna mtu anapokea uhai katika sehemu ya uzazi yake kwa sababu ya toba. Kuna mtu anapokea afya kwa sababu ya toba. Kuna mtu mlango wa kazi unafunguliwa kwa sababu ya toba.
Kuna mtu anafanikiwa kwa sababu ya toba. Kuna mtu neema ya kipekee inashuka juu ya maisha yake kwa sababu ya toba. Kuna mtu anakubalika ndani mwa familia yake kwa sababu ya toba. Tubu katika lugha yako ya mama, mtu asikusikie. Tubu katika lugha yako ya mama. Tubu kigonga miguu. Jikane damu ya kwenu. Jikane damu ya kwenu. Jikane damu ya kwenu. Jimwage mbele za Bwana. Sehemu ya pili, jinsi ambavyo umetubu katika hiyo dhabihu yako, wakati bado umezama ndani mwa Roho wa Mungu katika ulingo wa kiungo, basi anza kuvunja maagano ambayo yametokana na suala ya kwamba ulipokea laana kutoka katika madhabahu ya kanisa ya mtumishi wa Mungu ambaye hakuwa na roho ya uzazi. Vunja maagano yoyote uliofanyiwa na wazazi wako pasipo kujua. Umeenda nyumbani matanga, wakati ambapo umeenda wakamwaga vitu zao za maagano ndani mwa chakula chako ukakula. Umeenda mahali nyumbani ukanyolewa nywele katika makaburi za watu waliokufa, ukaitanishwa na hao watu. Wakati umekata kucha zako za miguu na mikono katika hayo makaburi, katika jina la Yesu, vunja agano lolote ambalo umeingizwa ndani pasipo kujua. Watu walikuwa wanafanya makumbusho ya mtu wao aliyekufa ndani mwa huo ukoo wako, kisha wakakwambia tutumie pesa, ni wewe utanunua ng'ombe itakayochinjwa katika makumbusho. Kutokana na hayo makumbusho ukaingizwa katika maagano. Katika jina la Yesu yavunje sasa, useme kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu ambayo yamethibitishwa juu ya maisha yangu na mtume wa Mungu Apostle Wycliffe Jackson anayemhofu Mungu, mahali popote sadaka yangu imeniingiza katika maagano ya watu waliokufa, ya watu walioshindwa, watu wasiofaulu, watu wasioendelea, watu wasiopenya. Baba, katika jina la Yesu nanyamazisha hiyo sadaka, inakuwa bubu sasa, inakuwa kipofu tena, haitaniona, haitanisikia, haitatamka jina langu. Haribu hizo sadaka zote ambazo ulipeleka katika madhabahu ya waganga. Mwingine umetembea sana ukitafuta mtoto, mwingine umetembea sana ukitafuta kazi, umebeba academic documents ukapelekea mganga akanena kwazo. Katika jina la Yesu nimekupa ufunuo. There is no relationship between the living and the dead. Hapana mahusiano baina ya wale walio hai na wale waliokufa. Katika jina la Yesu vunja hayo maagano sasa. Vunja katika jina la Yesu. Vunjike kwa jina la Yesu na kuvunjia hayo maagano katika jina la Break it. Somebody, you can be on your knees. Somebody, you can lie on the floor. Somebody, you can be on your knees. Somebody, you can lie on the floor and make sure you are praying. Unajikomboa mwenyewe, unaroga hiyo sadaka, unamwaga dhiki zako zote hapo. Hiyo sadaka sio kitu cha kawaida. Kuna mtu unaua mahali na kuna mtu unafufua pahali, kuna kazi unaita pahali, kuna mlango unafungua pahali kupitia katika hiyo dhabihu ambayo umeshika kwa mikono yako. Haribu hayo madhabahu, haribu hayo maagano, haribu, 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 haribu every man of commitment, kila aina ya kujitolea in the manner of the pledge, pledge yoyote uliofanya katika yale madhabahu, haribu, haribu sasa, haribu.
Yameondoa roho wa ubora juu ya maisha ya watoto wako. Maagano hayo yamekusababisha wewe mwenyewe kupitwa na wakati. Maagano hayo yamekunyima maendeleo. Maagano hayo yamekunyang'anya afya. Maagano hayo yameleta masumbuko juu ya maisha ya watoto wako. Maagano hayo yaharibu. Somebody mean it. Somebody mean it. Jambo la tatu, ukishavunja agano, jitengenezee agano sasa. E Baba, katika jina la Yesu, katika dhabihu hii nikiwa na kuhani huyu mbele za hawa mashahidi, katika jina la Yesu Kristo na damu ya mwana kondoo inayonena mema kuliko damu ya Abeli, ninajifanyia agano la utimamu wa mawazo, roho wa bora, ufanisi kwa maisha, ndoa yenye ladha, wakati unaoeleweka, yote kwa ajili ya jina la Yesu. Jifanyie agano. Huwezi fanya kazi muda huu wote bila promotion. Maagano mazuri ambayo unajifanyia yanamaanisha ya kwamba unachimbua visima, visima vya utukufu, unachimbua visima, visima vya afya, unachimbua visima, visima vyenye heri njema, unachimbua visima, visima vya heri, unachimbua visima, visima vya wema na fadhili. Jitengenezea agano, tengenezea watoto wako agano. Kama uko na mtoto msumbufu, wakati umeshika hiyo sadaka, taja jina lake juu ya hiyo sadaka na useme, Abuko, katika jina la Yesu, kwa dhabihu hii na kufanyia agano kando na miguu yako, round your legs, round your feet, ninakujengea ua la miba. Hautaingia kwa dhambi, hautaingia kwa usharati, hautaingia kwa ulevi, hautaingia kwa anasa za ulimwengu huu, katika jina la Yesu. Fanya agano, agano la afya. Oh, ninaona kwa sababu ya agano jipya watu wanafunguliwa, na sababu ya agano jipya, kwa sababu ya agano jipya ninaona anga ya kiroho inapokea afya. Kwa sababu ya agano jipya, anga ya kiroho inapokea afya. Kwa sababu ya agano jipya, anga ya kiroho inapokea afya. Vunja hizo vitu, jitengenezee agano, agano, agano. Isaia anasema, declare a thing, declare a thing and I will establish it. I will establish it. Mathayo anakwambia tafuta utapata, bisha utafunguliwa, uliza na wewe utapewa, omba utajibiwa. Jiwekee agano, jiwekee agano, jitengenezee agano. Makaboze rimakata yeketelibabo santarababo yabababoze yeketele bababo. Hakuwezi kuendelea hivi, hakuwezi kuendelea hivi, hakuwezi kuendelea hivi. Lazima mtu asamehewe, lazima mtu afunguliwe, mtu aneemeshwe na Mungu, mtu aongozwe na Mungu, mtu asaidiwe na Mungu. Put up, tengeneza agano, tengeneza agano. Haijalishi umri wako, tengeneza agano. Haya sasa, katika hiyo dhabihu, katika dhabihu hiyo, fungua mdomo wako, ambia Mungu chenye unataka akufanyie. Test God with something. Kuna watu wanataka kutest God na promotion. Kama ni promotion, ambia Mungu, sadaka hii napoiweka kwa madhabahu, I'm trying you come test and see that the Lord is good. Come test and see that the Lord is good. Ambia Bwana, ninakujaribu na promotion, ninakujaribu na mlango wa kazi, ninakujaribu na uponyaji wa ugonjwa huu wa damu, ninakujaribu. Tamka, ambia hiyo sadaka venye unataka Mungu akufanyie. Iambie kitu. Kuna mtu uko hapa unang'ang'ana na ulevi, umeshindwa kuacha.
Unachanganya vitu. Mtu amekwambia sasa hakuna haja ukunywe pombe, lakini unaweza kuwa unakunywa this aina ya juice, bado ni ulevi tu, because it is not for good, it is for destruction. Shetani huja kuiba, kuua na kuharibu. Ambia Mungu, kuna kitu nang'ang'ana nacho, ninakimwaga kwa sadaka hii katika jina la Yesu. Do something. Tell that offering what you need. Haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu, haufananishwi. Bwana wa mabwana haufananishwi, Bwana haufananishwi, haufananishwi. Bwana wa majeshi haufananishwi. Haleluya. Mungu wangu haufananishwi, haufananishwi. Na kutegemea na kukiri kwamba haufananishwi. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi. Haleluya. Bwana haufananishwi. Leta hizo sadaka zako zote hapa kwa madhabahu na ubaki umesimama hapa. Just come drop it on the altar. Just drop it on the altar. Somebody get me the anointing oil. Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, arunga likofi kumsalaba. Mwami wa Nyanza. Ukileta sadaka unabaki hapa kwa madhabahu. Naweza piga magoti kama utaneemeshwa. Likofi kumsalaba. Mwami wa Nyanza, Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, yarunga likofi kumsalaba. Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza, yarunga likofi kumsalaba. Mwami wa Nyanza,
Mwami wa Nyanza, Yesu wa Nyanza,
Yesu Kashire
More, Yesu wa Nyanza,
Yesu Nishawaombea, nitaombea dhabihu hizi. Nikimaliza kuombea dhabihu hizi, I will anoint you. I will anoint you. And after I anoint you, you anoint the children of God. Are we together? You anoint the children of God in the name of Jesus. Get me this. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, Mungu wa wote wenye mwili. Unahusika sana na mwili, unampenda mwanadamu. Jina lako litukuzwe, maana unatupenda. Unapigana na yeyote anayepinga mwanadamu, because mwanadamu ni mapenzi yako. Hizi dhabihu zimebeba matusi, zimebeba laana, zimebeba madharau, zimebeba kukataliwa, kuvunjwa mioyo, kudharauliwa, ukosefu wa kazi, maumivu, magonjwa ya mifupa, kudhaikiwa, zimebeba ukimwi, saratani, magonjwa ya damu, zimebeba uchawi, zimebeba laana, laana za ukoo, laana za kujiletea, laana za chuki tu za dunia hii. Baba, kwa jina la Yesu, leo tunakushukuru kwa sababu ya ufunuo. Mara hii katika jina la Yesu umetualika kwa mwanzo mpya, na sasa tumekuja. Makababoze yakataraba. I release the anointing oil upon these sacrifices. Now break the yoke of the evil one now. Break the yoke of the evil one. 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 Achana na watoto wa watu. Ondoka kwa watoto wa watu. Ewe mama mzee uliyekufa vifo mapema pasipo kumcha Mungu, ondoka katika ndoto ya mpendwa, ondoka katika maono yake, katika masomo yake, ondoka kwa utukufu wa mikono yake. Mlichukua pesa zake mkafanyia utamaduni, mkamfanyia maagano yaliyomroga, yaliyomharibu, yaliyompumbaza, yakachukua akili yake. Baba, kwa jina la Yesu navunja sasa kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu, ninavunja vunja sasa kwa moto wa Roho Mtakatifu. Haribu sasa, haribu sasa, haribu sasa hiyo laana, vunjika, mwachilie huyo, oleka kwa jina la Yesu, oleka, achilia hao watoto, achilia wazee, achilia wamama, wafungue kwa jina la Yesu, wafungue kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh God of heaven, dhabihu hizi nazifanyia agano, agano nikisimama kwa msingi wa neno lako katika Hesabu 6:27, na huyu kuhani ambaye nimejiinulia ataletewa hawa watoto, atawekelea mikono yake na kutamka jina langu juu ya maisha yake, and I will take over. Oh God, take over, take over now. Take over, take over. Nafanyia mpendwa huyu agano la upya wa maisha, upya wa maisha, upya wa maisha, upya wa maisha, roho wa ubora, ufanisi, fanikiwa, pata kazi, jenga nyumba, oa, oleka, kuwa na boma lako, fuga mifugo, fanya maendeleo katika jina la Yesu. Naiteketeza mbele za Bwana adhuhuri ya leo, nikisema kwa jina la Yesu, kitu kilichokula mababu zako, kilichokula watu wa kwenu, na kisikuone katika jina la Yesu, kisione watoto wako kwa jina la Yesu, kisione nyumba yako. Chochote ambacho ni cha uadui kuanzia leo kipofuke. Oh God, wengine wako hapa wanang'ang'ana na anasa za ulimwengu huu, wamezitaja katika dhabihu hizi, katika jina la Yesu na wafanyia agano, na katika agano hili pombe ikuchukie, usharati ukuchukie, watu waovu wasiokuwa na maendeleo wakuchukie, mahali popote ambapo hapamaanishi vizuri pakuchukie. Ingia katika njia ya maendeleo, ya upenyezi, ya kufunguliwa, ya heri, wema na fadhili za Bwana. Hivyo basi, ninapoziachilia chini, pokea msaada wa Bwana.
Pokea utukufu, enda uishi vizuri, enda uishi vizuri, enda ufanikiwe, nenda ufaulu, nenda ufanikiwe, nenda ufaulu, nenda ukapenye, nenda upenye, nenda ufanyike msaada, fanyika msaada kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Remain standing there. Bless them, just bless them and release them. Bless them and release them. Command a blessing and release them. Command a blessing and release them. Yes. Ninaona anga ya kiroho imefunguka. Watoto wa watu wanapenya. Sadaka zinakubalika. Maombi ya watoto wa watu yanakubalika. Milango inafunguka. Wema wa Bwana unawafuata watu. Mshike mikono utamke neno la baraka. Just declare blessing and release them. Yes. Yes. Bwana kufanikishe. Bwana kuneemeshe. I declare over your life, you are not what your people may have wanted you to be. You are not what the economic situation of this land may have designed the people of this land to be. From now on, you are the will of God. Yes. From now on, you are the will of God. Praise and worship, my children. From now on, there is no condemnation upon you that are in Christ Jesus, serving on this altar. You are in the will of God. May you go and prosper. May you go and excel. May you be favored beyond the extreme. May you progress beyond the extreme. May peace be with you. May peace be with you. Namuona pa mtu ulilala na mchungaji. Umejaribu kuomba imeshindikana. Kuja nikusaidie. A pastor hosted you. Pastor hosted you because you are desperate. You had no otherwise. You have lived and served him for years. He turned you in the wife. Right now he has rejected you. Kuja nikusaidie mtoto wangu. Kuja mama. Usijali aibu, ukiniaibikia mbele za watu na mimi nitakuaibikia mbele za Mungu na malaika. Fanya mapenzi ya Bwana. Karibu.
Karibu.
Kuja, just come. Sika young girl.
Fanya mapenzi ya Bwana.
Just a young girl. Karibu.
Karibu Roho.
Karibu, karibu.
Fanya mapenzi ya
Karibu Roho.
Karibu
Karibu Roho. Karibu Roho.
Fanya mapenzi ya Bwana. Karibu.
Thank God you came, because something worse was going to happen. Ambayo ingekuumiza beyond the extreme. Fathers, come behind. Madhabahu yanakupiga, ni madhabahu ya kanisa. Roho ya mkao mchungaji pia inakupiga. Karibu Roho, fanya mapenzi. Pastors, please come. Repent on it. Repent on her behalf. Karibu Roho, Unayefanya kitu kama hiki, maandiko yanasema katika Mathayo, itakuwa vyema kama jiwe litachukuliwa na lifungwe kwa shingo lako na utupwe katika bahari ya chini, hata ukatafuta wa kukusaidia ukakosa. Baba, kwa jina la Yesu, kwa niaba ya huyo mchungaji na nyumba yake, naomba msamaha. Let there be mercy. Let there be mercy. Forgive that altar. Hayo madhabahu yamenajisika na watoto wa watu wanachota kwayo. Naomba rehema juu ya nyumba hiyo yote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Let there be mercy even as you do your will. I pray for this young life. Is there anyone still left in the house of Saul that I may show him mercy? That which was found in the house of Saul was filthy, was lame, was a curse. But Lord, you gave mercy. Here tonight, in the name of Jesus, by the anointing of the Holy Spirit and the authority bestowed me by God, who called me into the apostolic, God, in agreement with the men of God and in the presence of this family, as many witnesses of the gospel of grace, I lay my hand upon this young girl. Receive mercy. Receive mercy. Receive mercy. Receive mercy. Kama maisha yako nalivunja kwa jina la Yesu Kristo. Nalivunja, naondoa kila aina ya kuhukumika katika moyo wako. Naondoa aina ya hukumu, every man of guilt in your heart tonight, in the name of Jesus, I lose you from every man of guilt. I elevate you before the Lord, and to them that received him, to them he gave the right to be called the children of God. Maana kwa jinsi kama na hii Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwanawe pekee, kwamba yeyote atakayemwamini asipotee, bali awe na uzima wa milele. Baba, kwa jina la Yesu, huyu amekuamini, nampa uzima. Huyu amekuamini, let her locate the new bearing. Huyu amekuamini, namrekebisha. Huyu amekuamini, namtukuza mbele yako. Tonight, in the name of Jesus, I anoint you with this anointing. You will catch up with the time. Catch up with the time. Thank you, God. Somebody anoint me. Somebody anoint me. Oh God, and by the anointing of the Holy Spirit, I lay my hand upon her face. Vazi alilovishwa kupita katika hilo agano, nalivunja, naliharibu kwa jina la Yesu. Nalivunja na kuharibu kila aina ya nira ambayo amebebeshwa ya kishetani kwa jina la Yesu. Navunja na iharibu kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Somebody get me a glass of juice. Get me a glass of juice. Somebody just get me a glass of juice. Please have time. Hutitihana hosi oho mushibala shino iririmbo feresinjia unzitsulilanga ise
Unzitsuliranga,
ise
unzitsuliranga,
ritsangashi.
rizanga shidoria, unzitsuliranga.
Hallelujah. Baba, katika jina la Yesu, I lift this glass of juice before you. Sio kinywaji cha kawaida tena, ni damu ya Yesu Kristo inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Upon it, O God, I breathe life. I breathe the Spirit as she takes it, O God. Number one, Going to sanitize her system from every manner of infections she got out of that kind of the evil covenant. In the name of Jesus Christ, inaenda kuharibu kila aina ya maagano na chembe chembe zake ndani mwa damu yake, na anapokunywa ni shindano ambayo itampatia tamaa ya vitu vya Mungu, tamaa ya maombi, tamaa ya kufunga, tamaa ya ibada, tamaa ya kusoma neno. Na Baba, kwa jina la Yesu utamtukuza na mme mzuri, utamtukuza na maisha mazuri, na ibainike wazi mbele za mbingu na dunia. Mtu amesamehewa leo, mtu amesaidika leo, mtu amepata mwanzo mpya katika jina la Yesu. Natangaza tena, nafunika miguu yake kwa damu ya Yesu. Hautaelekea katika mikono na nyumba za mbwa mwitu, hawatakuona tena katika jina la Yesu. Mungu anayependa na kutetea watoto wa binadamu awe Mungu wako. I have grown, utagrow. Nimefanikiwa, utafanikiwa. God, as I drink of it, let it be known she shared the same cup with the apostle of Christ, and she got intelligence, she got revival, she got revelation, she got power, she got the Spirit of God, and everything, behold, became good. In the name of the Father